Habari, tumerudi tena kwa ajili ya episode ya 4, na episode ya 4 leo napenda kufundisha kuhusu masuala ya lines na tabs. Sasa lines kwa mfano kama hapa kwenye Java is good, si ndio? Labda unataka uweke Java is good, Java is very good, Java is great, si ndio? Sasa ili uweke mistari tofauti tofauti hapa itabidi tena uchukue tena uandike tena system dot out dot out dot print, ambayo ni very, yani ni kama unajichosha hivi, uandike tena Java is nini, Java is nice. Unaweza kuandika nyingi uwezavyo yani. Ukifanya hivi maana yake inakuja two lines, si ndio? Inakuja two lines, Java is good, Java is nice. Lakini sio lazima utumie hivi, kuna a better way bila kuhangaika na hivi. Alafu naomba niwaelekeze pia kwamba ukiwa unaandika system dot lazima uanze na capital letter. Ukianza na small letter hiyo inakuwa ni error kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo lazima uanze na capital letter. Alafu Java code yako iwe beautiful, yani kama hapo anzia exactly to the line ndio inakuwa vizuri. Haya. Sasa kwa mfano sasa unataka kuandika kuruka line bila kutumia hii nani nyingine hii. Unaweza ukafanya tu hivi. Kwa mfano kama hapo ukaweka space mfano, ukaweka slash n, alafu Java is nice. Nice. Java is nice. Inakuja chini. Ukaweka hata n tena, ukaweka hiyo hii, manake new line hiyo n, manake ni new line n, ukaweka Java is superb, Java is good, Java is nice, Java is superb, si ndio? Hii inasaidia sana kwenye kusave muda mara kwa mara, inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na unaweza ukajump line nyingi. Kwa mfano kama hapa kwenye Java is nice mpaka Java is superb, ukiweka kama hivi n hivi n hivi n hivi n, angalia, unaona imejump nafasi kubwa kutoka hapa hadi hapa. Kwa hiyo ukiweka hiyo new line, new line maana una as much lines, yani unavyoweka slash n line moja slash n line nyingine. Nadhani hapo tumeelewana. Na kuna kuhusu tab, kwa mfano unaweza ukasema labda tuchukulie mfano hivi, unaona, kwa mfano unaweza ukasema I do you like food, alafu ukaweka slash t, alafu yes, alafu tena slash t no. Unaelewa maana yake? Yaani ile ina jump line, hii ina jump tab, yani inaacha space. Kwa mfano ngoja nikuonyeshe, au tufanye toe hii space kabisa. Umeona ina jump space kutoka hapa kuja hapa na kutoka hapa kuja hapa. Na hii space imekuwa kubwa kwa sababu niliweka space hata mimi mwenyewe. Kwa mfano hapa napo tukatoa hii space, maana yake hii space inakuwa sawa na hiyo. Umeelewa hapo eh? Hii ina jump a tab kutoka kwenye nani. Nadhani hapo tumeelewana. Na hii ni somo letu jingine kwa leo kuhusu lines na tabs. Itakusaidia sehemu nyingi sana katika Java kwa ajili ya kupunguza kufanya vitu vingi ambavyo havina umuhimu. Ni zile basics za Java ambazo unavyozidi kuzijua ndio unavyozidi kuwa na urahisi katika kucode.